Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Sasa kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bibie Zuchu kuweza kujifungua. Watu wengi hawakuweza kutambua ukweli huu toka kipindi cha nyuma, lakini uhalisia ni kwamba bibie Zuchu tayari ameshaweza kujifungua, na siri ambayo iliyopo sasa hivi tumeweza kuona baadhi ya watu wengi walitamani sana kuweza kujua familia ya bwana mkubwa Diamondplatnumz wakiweka hili swala wazi, lakini wamekuwa wakilificha. Lakini leo hii dada yetu Maimartha ameweza kuthibitisha hili kwamba bibie Zuchu tayari ameshaweza kujifungua na kila kitu kimeweza kuwekwa bayana. Na pia tumeweza kuona comment ni nyingi sana za mashabiki baada ya mashabiki kuweza kusikia taarifa hizi kwamba Zuchu tayari ameshaweza kujifungua. Kuna moja kati ya shabiki hapa aliweza kudondosha komenti yake akisema kwamba kiukweli tunafurahi sana kuweza kuona Zuchu akiwa na amani na furaha katika maisha yake, na pia tunamwombea kwa Mungu akawe mama bora kwa kizazi hiki ambacho kimekuwa kikitutesa mara zote. Lakini kuna huyu mwingine akasema kwamba hongera bibi ya Zuchu, kwani wewe ni moja kati ya mwanamke ambaye ninaamini utamlinda mtoto wako kwa amani na utulivu kabisa, kwa sababu kuna mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha yako, hivyo tunaamini kwenye hili utalienda na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Na pia tumeweza kuona huyu mwingine aliweza kusema kwamba tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa. Leo hii nimegundua kwamba mwanamke aliyekamilika ni Zuchu pekee. Ameweza kuvumilia mengi tu kutoka kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini bado aliamua kuweza kusimama imara, kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana, hizo ndio comment za mashabiki juu ya bibie Zuchu baada ya yeye kuweza kujifungua. Hivyo tumuendelee kumwombea kwenye kila hatua ya maisha ambayo anayopitia.